Karibu mwanafamilia wa MRLOVE Simulizi. Karibu katika simulizi mpya ya Muokota Makopo. Jina langu naitwa David Moses. Kama ni kwanza unajiunga nami, basi subscribe. Karibu tuianze simulizi hii nzuri ya Muokota Makopo. Geti liligongwa kama mara tatu hivi. Huyo nani mshamba anagonga geti wakati kuna switch ya kengele pale getini? Niliongea huku nikielekea lile geti. Nilipofungua geti, uso kwa uso nikakutana na kijana mrefu, mchafu wa ngozi mpaka mavazi aliyokuwa amevaa. Niliogopa na kuhisi kama atakuwa kichaa. Una shida gani? Samahani dada. Kama kuna makopo naomba unisaidie na mimi nikapata riziki kitu kidogo. Aliongea kwa unyonge na kunifanya nipate huruma. Haya, ingia uzunguke nyuma ya nyumba kule kuna pipa la taka pale, nilimwambia yule kijana. Akavuka geti na kuingia ndani. Wakati natembea kuelekea nyuma ya nyumba hiyo, mimi nilikuwa nyuma yake namtazama tu. Huyu kijana sijui kakosa nini. Da, ni mzuri sana. Kwanza ni mrefu wa kupendeza na anaonekana akipata maisha mazuri ni bonge moja la HB. Nilianza kujisemea kimoyomoyo huku nikimtathmini kijana yule. Kwa kweli nilijikuta tu nimeanza kumpenda ghafla. Nikaamua kumfuata kule nyuma ya nyumba ilipokuwa lile pipa la taka. Umepata angalau kijana wangu? Nilimuuliza. Hata haya yanatosha mama. Hapa nikipata hata buku tu la msosi namshukuru Mungu, alisema yule kijana. Nikajikuta nikizidi kumtazama machoni bila kupepesa macho yangu. Naye alifanya vivyo hivyo, lakini macho yake yalikuwa yamejaa utando wa machozi. Pasi na kutegemea, nikajikuta mkono wangu umeshika kidevu chake. Kidevu ambacho kilikuwa na ndevu chache tu. Nikajikuta nikizichezea kwa kucha zangu ndefu. Unajua wewe kijana ni mzuri sana. Wewe ni HB na una muonekano hata wa mambo ya ndani unayajua zaidi. Nilishtukia tu nimeweza kuropoka maneno haya. Asante mama, acha niende nikauze kwanza, maana nina njaa sana, alisema yule kijana. Hapana, hebu twende kwanza ndani nikakupe chochote kitu kile, nilimwambia yule kijana. Nikaongozana naye hadi ndani. Kulikuwa na chakula ambacho kilibaki asubuhi wakati nilipokuwa namwandalia mume wangu ili aweze kwenda kazini. Maana yeye ni mwanajeshi, hivyo asubuhi anatakiwa apate chakula cha kwenda kabisa. Basi wakati huyo kijana alikuwa anakula pale sebuleni, mimi nikaelekea zangu chumbani na kumpigia simu mume wangu kwamba anarudi muda gani. Lengo langu nilitaka tu kufanya mapenzi na yule kijana, lakini sikujua ni namna gani naweza kumshawishi. Mume wangu alidai kuwa atarudi saa 2 usiku. Hapo nikasema yes, ndio muda huu ambao kijana nikamweka sawa sawa. Lakini nitamvumbaje mapenzi kijana yule? Hapo nikawaza kidogo. Lakini baada ya sekunde kadhaa nikapata jibu. Hapo nikavua nguo zangu zote na kubaki uchi kama nilivyozaliwa. Taratibu nikaanza kupiga hatua kuelekea sebuleni. Nilipojitokeza sebuleni tu, kwa hali ya mshtuko na iliyojaa mshangao, yule kijana akadondosha kijiko cha chakula ambacho alikuwa kikipeleka mdomoni mwake na kubaki akiwa amenikodolea mimacho tu umbo langu zuri. Kwa sauti iliyojaa aibu nikamuuliza, "Vipi baba, ushiba wewe?" Nilimuuliza swali hilo kwani kile kijiko alichokuwa kikipeleka mdomoni kilikuwa ni cha mwisho. Ndiyo mama, aliguna ndipo akajibu. Basi nataka nikupe chakula kingine kitamu zaidi. Inuka mpenzi basi, nilimwambia huku nikimshika mkono na kumnyanyua kwenye kochi alikokuwa amekaa. Taratibu niliongozana naye mpaka chumbani kwangu. Naye akawa anaenda tu misili ya panzi aliyekufa anavyovutwa na sisimizi. Ondoa shaka baba, mume wangu arudi saizi, nilimtoa wasiwasi baada ya kumuingiza chumbani kwangu na kumuona macho yake akiwa ameyakodolea kwenye kombati ya kijeshi ya mume wangu ambayo ilitunuka kwenye kabati la maalum ambalo alizaliwa jeshini. Na hapo akahamisha macho yake kwenye meza ya viatu ambapo alitazama mabuti ya mume wangu huku akitetemeka kwa uoga. Hapana mama, nashukuru kwa chakula, acha mimi niende, alisema yule kijana kwa sauti iliyojaa kitetemeshi kweli. Nikamthibitishia kwa kumpigia simu tena mume wangu na kumuuliza alipo. Yeye mwenyewe kwa masikio yake akasikia mume wangu akisema kuwa ametoka kidogo nje ya mji wa Dar es Salaam, na hivyo anaweza akachelewa kurudi, lakini akitaka kuanza kurudi tu ataniambia.
Pale kijana akaanza kupata amani. Nikaongozana naye mpaka bafuni ambapo kulikuwa na bomba la shawa la kuogea. Nikamvua nguo zote na kuanza kumuogesha kwa kumsugua mwili mzima mpaka katakata. Dudu lake kubwa lilikuwa limesimama balaa, kuashiria kuwa alikuwa na upilwi na ukame wa muda mrefu sana, na ukame uliopitiliza. Nikamkumbatia tukiwa uchi wa mnyama. Nikambusu mdomo wake kisha nikaongea kwa sauti tamu ya mahaba. Wow, kumbe wewe ni mzuri hivi. Oh, kama kweli hakuna binadamu mbaya duniani. Ila kinachotuchakaza sisi ni shida tu. Nilimwambia yule kijana tukiwa tumekumbatiana. Kijana alinigeuzia dudu lake kubwa likawa linagusagusa makalio yangu. Hapo akaninamisha kiasi kwamba kitumbua changu kikajitokeza chote kwa nyuma. Aliweka dudu lake juu ya kitumbua changu ambacho bado kilikuwa kibichi kwa maji maji ya mule bafuni. Hapo akaanza kuligusagusa kwa juu kama anaparaza vile. As, oh, kijana wangu tamu sana, na kuahidi utaishi kama mfalme vile. Nilimwambia yule kijana, naye akapata hamasa na kuzidi kutetezesha dudu lake. Dudu lake liteleza juu ya utamu wangu ambao tayari limeshatema uteute mwingi. As, ingiza bwana, kijana wangu, utanikojoza hata kabla hujanitomba sana. Nilimwambia yule kijana. Hapo akaanza kuingiza dudu lake. Naliingiza kichwa chake tu. Kichwa cha dudu lake ambalo lilikuwa ni kichwa kidogo tu, lakini kwa nyuma ni gogo kabisa. Os, nilianza kulia kwa utamu wakati yule kijana alipokuwa akishindilia rungu lake ndani ya utamu wangu. Lilibana bara. Hapo alisukumeza lote mpaka likazama lote kabisa ndani. Kijana alianza kuchezea makilikili balaa kule bafuni, huku akichochea basikeli yake balaa ili iweze kufika juu ya mlima. Kabla yeye hajafika mlimani, mimi tayari nishakojoa, huku dudu lake lingali bado limesimama ndani ya utamu wangu. Punde naye akakojoa shawa tamu zilizonifanya nijilambe lips zangu kwa utamu niliopata muda ule. Hakuishia hapo, alinikojoza zaidi ya mara 4 hivi. Kijana haki unayaweza. Hivi unaitwa nani? Nilimuuliza jina, maana toka haji siwahi kumuuliza jina. Na muda huo ilikuwa kama saa 12 hivi. Naitwa Riziki, alinijibu yule kijana. Wow, ama kweli ni riziki yangu kweli. Basi ni bwana, nikamshika mkono Riziki na kumtoa mule bafuni. Nikampeleka mpaka kitandani kwangu. Nilipofika kitandani, nikalala kifudifudi kisha nikaweka mto chini ya kitovu changu. Hali ambayo iliyopelekea makalio yangu yabinukie nyuma kabisa balaa yani. Natumai akina dada tunaelewana eh? Haya bwana, tuendelee na simulizi. Nikamshika kichwa Riziki na kusogeza sikio lake karibu kabisa na mdomo wangu. Na kisha nikamnong'oneza Riziki. Riziki, nataka uni. Je, nini anachotaka? Basi usikose kuendelea katika simulizi hii ya Muokota Makopo. Usiondoke, tunaunganisha hapo hapo. Kama ni kwanza unajiunga nami, basi ni kombe tu subscribe. Hii ni Mr. Love Simulizi. Karibu. Basi bwana, hapo nikamshika Riziki kichwa na kulisogeza sikio lake karibu na mdomo wangu. Kwa sauti ya huba nikamnong'oneza, Riziki, nataka unifeel. Nisikie raha zaidi ya utamu wa dudu lako jamani. Ni tamu eti. Na Riziki hakutaka kupoteza muda, kwani dudu lake lilikuwa limesimama mno. Akachukua losheni iliyokuwa kwenye dressing table yangu pale mule chumbani kwangu. Kisha kalipaka dudu lake mpaka likakolea kabisa. Hapo akaja juu yangu na kulichomeka taratibu. As, oh. Niligugumia kwa utamu mpaka dudu lote likazama ndani. Hapo Riziki alianza kunipelekea moto baraa, huku akiwa ameshikilia kiuno changu kwa nguvu na kuligandamiza dudu lake ndani zaidi ya makalio yangu. Nijilamba lipsi kwa utamu, kwani mchezo huo nilikuwa sijaupata siku nyingi toka nilipoolewa na mume wangu. Huwa nilikuwa najisikia aibu sana kumwomba mume wangu anifanyie hivyo, kwani nilihisi ataona mimi ni malaya sana, na ukazingatia yeye ni mwanajeshi, alafu pili mume wangu ni wale watu wakali sana. Basi bwana, Riziki alifanya hivyo ndani ya lisali moja hivi, kisha kanikojolea shawa nyingi. Hapo nikageuka na kumpa senda, kisha nikambusu mdomoni. Riziki, tuache sasa, maana hii ndio muda wa mume wangu kurudi kazini.
Nilimwambia, kisha nikaingia chumbani kwa mume wangu, nikachukua manguo yake ya zamani nikampa Riziki avae. Kisha nikampa kisimu changu kidogo ambacho kilikuwa na laini ambayo nilikuwa siitumii. Nikamwekea namba yangu na kumpa shilingi 15,000 na kumwamuru aweze kuondoka. Wakati Riziki anatoka, nami nikachukua yale manguo yake machafu na kwenda kuyatupa kwenye kule nyuma kulipokuwa lile pipa la taka. Nikiwa huko mara nikasikia sauti ya mume wangu akiwa na magomba getini. Hii kulikoni tena anagomba? Na sio kawaida yake. Imekuwaje? Kulikoni? Au Riziki amekutana na mume wangu pale getini? Nilijiuliza huku nikipiga hatua kwenda kuchungulia. We, nilipochungulia tu getini, nilimwona mume wangu akiwa amemshika tai Riziki. Jamani mume wangu, hebu mwache basi kijana wa watu, ana matatizo huyo. Nilimwambia mume wangu. Matatizo gani mpaka avae nguo zangu eh? Mume wangu aliongea kwa kufoka. Nilimkuta hapa getini kalala akiwa ameshika tumbo lake, kuashiria kuwa alikuwa na njaa. Nilipomuuliza kadai kuwa hajala siku tatu na hapa Dar es Salaam amekuja tu kutafuta kazi, lakini kazi yenyewe ameweza kuikosa. Ikabidi kwa huruma zangu kama mwanadamu nimpe chakula, lakini pia maji yaweze kuoga, na kwa vile ana manguo mengi ambayo hayatumii, ikabidi nimpe avae. Jamani mume wangu, tuwe na huruma kwa watu kama hawa, sio sadaka lazima utoe kanisani au msikitini. Nilimwambia mume wangu, na kidogo alianza kushusha hasira zake. Kijana, kazi ya kutunza bustani unaiweza? Mume wangu alimuuliza Riziki. Ndio baba, nitaweza tu, alijibu Riziki kwa machozi akiwa anamlengalenga. Sawa, chumba chako kitakuwa kile pale cha nje. Rudi ukalale, nitakuwa nakulipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Lakini nikiona juhudi zako mbeleni nitakuongezea mshahara. Sawa? Sawa baba, mume wangu alimwambia Riziki. Basi bwana, Riziki muokota makopo akapata ajira nyumbani na kuwa sehemu ya familia. Mume wangu alimpenda sana na kumpa nguo nyingi, viatu, na hata wakati mwingine alikuwa akimpa pesa na kumwambia kuwa najua wewe ni kijana na siwezi kukufungia humu ndani kama kuku vile. Hebu shika hii unakozurura, utaona kasichana kazuri huko kanako kufaa huko mtaani. Kwa kweli mume wangu alimpenda sana Riziki na tena alimpenda mno. Basi bwana, siku moja usiku mume wangu alinishikashika tu, kisha akapanda juu ya mwili wangu akafanya kimoja tu na kushuka. Kisha akajifunika shuka na kuweza kugeukia upande wa pili. Nilikasirika sana kwa kuwa aliniacha hoi taabani. Mbaya zaidi akuchukua hata dakika kadhaa akaanza kukoroma. Taratibu nikaamka nikafungua mlango wa chumba changu na wa sebuleni, kisha nikatoka kwenda kumgongea Riziki nikiwa nimevaa night dress tu basi. Riziki alifungua lakini kwa uoga sana. Jamani mama, usije ukaniletea matatizo mimi. Kwa nini tusifanye kesho lakini? Riziki akiongea huku alitetemeka kidogo. Nilimshawishi kwa kumtoa hofu Riziki. Kisha tukaingia chumbani, tukafunga mlango na kupanda kitandani. Kwa kuwa hamu yangu ilikuwa juu, nilishika dudu lake na kuanza kulinyonya. Nilifanya hivyo kwa takriban nusu saa hivi. Mara ghafla mlango ukagongwa. Riziki, samani, hebu fungua mlango mara moja, maana mama yako simuoni mule ndani. Hebu fungua tukamtafute, maana naona siku hizi ameanza tabia za ajabu sana, alisema mume wangu huku alikuwa mlangoni. Tulishia kutuliana macho tu ya mshangao, mimi na Riziki, huku tukiwa tujui kipi cha kufanya. Macho ya mshangao yalinitoka huku nikitetemeka mithili ya papai uliopigwa na kimbunga. Haraka nikazama uvunguni, naye Riziki akafungua mlango na kutoka zake nje. Mama yako simuoni ndani, sijui usiku ameenda wapi. Hebu twende tukamtafute, nilimsikia mume wangu akimwambia Riziki. Walipotoka tu getini, nami nilitoka mule uvunguni mwa kitanda cha Riziki. Haraka nikarudi zangu kitandani kwangu na kulala. Ilipita kama nusu saa hivi mume wangu akarudi. Wewe ulikuwa wapi? Aliniuliza mume wangu. Bwana kwani mimi siitwi wewe? Ina maana hata chooni nikitaka kwenda nikuage, si ndio? Au nikupe taarifa? Sipo jela hapa mimi, na wala sipangiwi cha kufanya, na wala sishungwe chungwe. Nilimjibu mume wangu kwa dharau. Mbona nimeangalia kwenye choo cha ndani hapo haupo? Mume wangu alizidi kuniuliza maswali mengi. Hivi wewe huoni hivi vyoo vya ndani tukivitumia vinatoa harufu? Mimi nilikuwa kwenye vile kule choo cha nje. Nilimjibu kwa kuwa nilijua tu kwamba kule kuweza kufika. Sawa tu, Lakini tambua kuwa panya mjanja siku zote ndio unaswa na mtego. Kwa majibu yako hayo, sawa tu. Wewe tazarau. Ipo siku nitakunasa tu. Na hapo utajua kwa nini kuku hakojoi, alisema mume wangu. Nisikie wewe mwanaume. Kwanza sipendi vitisho. Unaweza kuniacha tu niende kwetu. Wewe vipi? Mwanaume mwenyewe yupi hapa labda? Nishtukia tu nimeropoka maneno hayo. Eti hivi naona kuna mtu anakupa kiburi siku hizi. Sina uhakika, lakini siku zote hakuna siri chini ya jua, alisema mume wangu. Hebu niache nilale bwana. Kwanza kwetu sijaua na kuna vitanda kama hapa. Pia hivyo sihitaji kelele hapa. Nilimjibu mume wangu kwa dharau mpaka akawa mpole kama maji ya mtungini hivi. Asubuhi aliamka na kuweza kujiandaa kwenda kazini. Alikuwa na hasira sana. Aliweza kuniaga, mke wangu anaenda kazini, ila leo Jumamosi nitachelewa kurudi, alisema mume wangu. Sawa, nilimjibu kwa mkato. Kiukweli tayari nishapoteza hisia naye. Alipoondoka tu nikamfuata Riziki. Unasikia Riziki? Leo nataka nikutoe out asubuhi hii. Yaani kama ni breakfast basi tutaipata tukiwa huko huko hotelini. Ni kama chakula cha mchana basi tutakipata huko huko pia. Mume wangu atachelewa kurudi, hivyo sitapika hapa nyumbani, nilimwambia Riziki. Japo alisita sita kwa sekeseke aliloponea chupuchupu hapo jana. Lakini nilimshawishi mpaka akakubali. Riziki akajiandaa, tukatoka out na kwenda kwenye hoteli moja hivi iliyokuwa inaitwa Jerusalem Park Hotel. Hapo tuliingia chumbani na kuagiza kila kitu tukiwa chumbani. Nyuma ya pazia bwana. Kumbe wakati tunaingia Jerusalem Hotel, kuna rafiki yake na mume wangu ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Alituona lakini sisi hatukuweza kumuona. Basi huyo akampigia simu mume wangu. Chris, nimemwona mkeo akiingia hotelini na kijana mmoja hivi mrefu hivi, ila sijaweza kumfahamu ni nani. Unasema kweli? Ndio, wako hapa Jerusalem Hoteli. Sawa, acha nije hapo. Tukiwa uchi wa mnyama ndani ya chumba namba 69, mimi na Riziki tukanyoshana waini na kulishana pizza. Mara ghafla tukashtukia tu. Je, walishtukia nini? Au mume ndo ameshafika? Basi nikwambie tu usiondoke, tunaunganisha sehemu inayofuata hapo hapo. Kama ni kwanza unajiunga nami, basi nikombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuweza kupata simulizi zingine nzuri kabisa. Jina langu ni David Moses. Karibu tuendelee. Basi bwana, tukiwa tupo uchi kama tulivyozaliwa mimi na Riziki ndani ya chumba hicho namba 69 katika hoteli hii ya Jerusalem Hotel. Tulikuwa na furaha sana huku tukinyweshana waini pamoja na kulishana pizza. Tulipigana mabusu mara kwa mara kutokana tu na furaha ya penzi letu lisio. Tulipigana mabusu mara kwa mara kutokana na furaha ya penzi letu hilo la siri. Basi tukiwa hatujui hilo wala lile, mara ghafla mlango ukagongwa kwa nguvu sana, kama kwamba ni ugomvi hivi. Hali hiyo ilinishtua na kunifanya mapigo yangu ya moyo yaende mbio sana. Wahudumu wa hii hoteli hawana ustaarabu kabisa yani. Yaani mtu anagonga mlango kama vile chumba tumepewa bure vile. Niliongea huku nikiendelea. Wahudumu wa hii hoteli hawana Wahudumu wa hii hoteli hawana ustaarabu kabisa eh? Yaani mtu anagonga mlango kama vile chumba tumepewa bure hivi. Niliongea huku nikielekea mlango kuufungua mlango ule. Kwani nilijua atakuwa ni mhudumu. Lakini kumbe hakuwa mhudumu. Ile anafungua tu mlango, moyo wangu ulipasuka. Yaani misili ya kuni, yaani misili ya mkuu, ile anafungua tu mlango, moyo wangu ulipasuka pa. Yaani mithili ya ukuni mkavu baada ya kukuta uso wa mume wangu upo mlangoni. Kabla sijasema chochote kile, ngumi nzito iliyojaa kilo ilikita usoni mwangu. Nilianguka chini huku nikiwa ninaona giza tu. Na pale pale nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nikajikuta nipo chumbani kwangu. Riziki alikuwa mbele yangu amevimba uso kiasi kwamba hata macho yake yalikuwa hayaonekani kabisa. Na mume wangu alikuwa amesimama mbele yangu huku akiwa amemnyoshea bastola Riziki.
Na mume wangu alikuwa mbele yangu. Na mume wangu alikuwa amesimama mbele yangu huku akiwa ameshika bastola yake. Uso wake ulikuwa umetota kwa machozi na ile bastola alikuwa amemwelekezea Riziki kichwani. Huyu ndiye anayekupa kiburi, si ndio? Mpaka unaweza kunisaliti mimi? Aliniuliza mume wangu huku akiwa amenyoshea Riziki bastola. Kabla sijajibu kitu chochote, ningali natetemeka midomo yangu kwa uoga. Ghafla nikashtukia mume wangu amemfyatulia risasi kichwani Riziki. Damu iliruka. Kwa macho yangu niliweza kushuhudia ubongo wa binadamu. Nililia kwa uchungu sana. Nyamaza malaya mkubwa wewe. Tena ukiniuzi zaidi na wewe nakumwaga ubongo sasa hivi. Aliongea mume wangu huku hasira zikiwa zimemkaribia kabisa. Aliongea mume wangu huku hasira zikiwa zimemkaba. Nilikaa kimya bila kusema neno lolote lile. Basi bwana, mume wangu aliondoka na kuniacha pale sebuleni, kisha kaenda zake chumbani. Alikaa huko kwa muda kidogo na kuniacha pale sebuleni nikiwa na Alikaa huko kwa muda kidogo na kuniacha pale sebuleni nikilia kwa uchungu baada ya kumsababishia Riziki majanga. Muda ulivyozidi kusonga, nikaamua kwenda zangu chumbani. Muda ulivyozidi kusonga, nikaamua kwenda zangu chumbani. Ila nafungua tu mlango, Hamadi, nikashangaa kumkuta mume wangu akiwa amejinyonga. Hapo maumivu yakazidi, kwani licha ya mume wangu kuwa ila nafungua tu mlango Hamadi, nikashangaa kumkuta mume wangu akiwa amejinyonga. Hapo maumivu yakazidi, kwani licha ya kuwa mume wangu alikuwa ananidhishi kitandani, lakini yeye ndiye aliyekuwa msaada mkubwa zaidi kwangu, kwani alinitoa kwenye familia duni sana. Niliwaza cha kufanya nikakosa jibu kabisa. Punde nikashuhudia gari la polisi likiwa limefika nyumbani kwangu. Kumbe mume wangu kabla hajajinyonga aliwapigia simu polisi na kuelezea tukio nzima. Ajabu, polisi walinipa kesi ya mauaji ya mume wangu pamoja na mtunza bustani ambaye ni Riziki. Basi mauti ya mume wangu ilichukuliwa na ndugu zake, huku maiti ya Riziki ikiwa kwenye makaburi ya manispaa, kwani hakuna aliyekuwa anajua kwao. Nilipelekwa Rock hapo ambapo nililala siku mbili, na siku iliyofuata nilifikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Nilijaribu kujitetea kwa kila hali, lakini bado nilishindwa. Lakini bado nilishindwa kesi na kuhukumiwa jela miaka 30. Mpaka napokuandikia sasa, mpaka nimeamua kukuandikia huu mkasa sasa, mpaka nilipoamua kukuandikia mkasa huu natumia mpaka sasa nilipoamua kukuandikia mkasa huu niko natumikia kifungo changu cha miaka 30 gerezani. Nami nimeguswa kuandika ili kuonesha wanawake. Nami nimeguswa kuandika ili kuonesha wanawake wenzangu kuwa wavumilivu, wenzangu kuwa wawe wavumilivu kwa wanaume zao hata kama hawaridhishwi. Siku hizi kuna tiba asili Siku hizi kuna tiba asili. Siku hizi kuna tiba asili. Mshauri mwenza wako, na pia kuna mpaka na kuandikia mkasa huu. Sasa hivi niko natumikia mpaka sasa na kuandikia mkasa huu. Sasa hivi natumikia mpaka sasa nakuandikia mkasa huu. Niko natumikia kifungo changu cha miaka 30 gerezani.
Nami nimeguswa kukuandikia ili kuwaonesha wanawake wenzangu kuwa wawe wavumilivu kwa wanaume zao hata kama hawaridhishwi. Siku hizi kuna tiba za asili. Mshauri mwenza wako na pia kuna wazazi wake. Najutia kumsababishia Riziki kifo. Mungu anisamehe. RIP Riziki. Naam. Na mpaka hapa tumefikia mwisho wa simulizi hii ya Muokota Makopo. Je, nini umejifunza ndani ya simulizi hii? Niachie kwenye ujumbe wa comment. Niachie kwenye uwanja wa comment hapa. Pia kama ni kwanza unajiunga nami basi hujachelewa. Pia kama ni kwanza unajiunga nami basi nikwambie tu haujachelewa. Subscribe MRLovesimulizi ili kuweza kupata simulizi zingine nzuri kabisa. Lakini pia pita, kuna simulizi nyingi ziko hapa chini. Jina langu naitwa David Moses. Nifuate pale Instagram natumia david_moses29. Usisahau subscribe. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.